Majanga bado yameendelea katika viwanja vya Jangwani baada ya leo timu ya Yanga Princess kufungwa magoli 3-0 na timu ya Simba Queens katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Magoli ya Simba Queens yalifungwa na Mwanahamisi Omari dakika ya 30, Opa dakika ya 43 kwa penalti na Joel Bukuru dakika ya 50 na kufanya Yanga Princess kuvunjwa kwa unbeaten yao. Ukumbukwe kuwa Yanga wanaume jana ilifungwa magoli 2-1 katika mchezo wa ligi kuu dhidi ya Coastal Union katika uwanja Mkwakwani jijini Tanga, lakini ilikuwa haijawahi kufungwa kwa maana ya unbeaten. Kwa hiyo jana Coastal Union wakavunja unbeaten ya Yanga, lakini pia leo Simba imevunja unbeaten ya Yanga Princess. Kwa hiyo bado bundi mbaya ameendelea kutawala Jangwani, lakini kubwa tu ni kufahamisha kwamba baada ya ushindi huo ni rasmi Simba Queens wanamshusha kwa alama moja juu zaidi Yanga Princess. Nini kimetawala Jangwani na kufanya matokeo kuendelea kutokuwa mazuri? Nini kimeikumba Yanga? Nini kimeifanya Yanga Princess kushindwa kutamba dhidi ya Simba Queens katika ligi kuu ya soka ya wanawake kwa miaka karibia yote ambayo toka imeanzishwa Simba Queens imefungwa, toka imeanzishwa Yanga Princess imefungwa mara 5 katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa wanawake. Hii ni TV Sports Update, mimi naitwa Ramadhani Juma Mwilondo.